Tunavyozungumza, mtazamaji wa Uchaguzi TV, unaweza ukaona mazingira namna yalivyo kwa mbali kabisa. Kwa mbali kabisa kuna wanachama wa chama cha CHAUMMA, chama cha ukombozi wa umma, wakiwa wanapeperusha bendera. Tayari wameshaingia kwenye viunga hivi vya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Ni shamra shamra katika kumsindikiza mgombea wa chama chao ama yule ambaye ameteuliwa na chama chao kuja kukabidhiwa fomu ili aweze kuteuliwa kupeperusha bendera ya CHAUMMA kwa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nafasi hiyo inawaniwa na Mheshimiwa Devota Mathew, nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi tunavyozungumza, unaweza ukashuhudia namna wanachama wa CHAUMMA wanavyopeperusha bendera zao wakihanikiza tukio hili muhimu kwenye hafla hii ya uchukuaji wa fomu. Na nikukumbushe tu kwamba akishafika hapa atapokelewa na mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndugu Kailima Ramadhani, na baada tu ya kupokelewa atapelekwa kwenye chumba maalum, atapumzika kwa muda, na baada ya hapo atachukuliwa na msafara wake moja kwa moja kwenye ukumbi ambao umepangwa kwa ajili ya tukio hili muhimu la kukabidhiwa fomu ya uteuzi ili aweze kuteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi mkuu, na kauli mbiu ya uchaguzi mkuu inasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Na kwa mbali naona wanachama ambao wameambatana na msafara huu wanafurahi kweli kweli, huku gari ambayo imembeba yule mwanachama wa chama cha CHAUMMA ambaye anawania nafasi ya kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiambatana na mwanachama wa CHAUMMA ambaye amechaguliwa au ameteuliwa na chama chake kupeperusha bendera kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanakaribia kwenye eneo hili, kwenye lango kuu la jengo hili la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na nikiangalia kwamba namuona anafurahi naye, yupo kwenye gari kwa juu amesimama akifurahia tukio hili na wanachama wakimsindikiza. Yupo kwenye gari jeupe na anapunga mikono. Bila shaka ni katika kuweka mambo sawa kwamba amekuja hapa kwa ajili ya kuchukua fomu ya uteuzi. Na akishafika hapa tu, kama nilivyozungumza kwamba atapokelewa na mkurugenzi wa uchaguzi na kisha atakwenda kwenye chumba maalum, atapumzika kwa muda, na akiwa pale mkurugenzi wa uchaguzi atapokea barua ya uthibitisho kwamba hawa ndio wanachama walioteuliwa na chama chao kuja kuchukua fomu ya kuteuliwa Kuwa wagombea wa nafasi ya rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA.